Aliyetujalia uhai na tukaweza leo mimi kiumbe wake kufanikisha jambo hili ambalo bila yeye nisingeweza, lakini kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala amenijalia nia niliyokuwa nayo nimeitimiza. Lakini nia yangu isingenoga kama nyinyi mliokuja kushirikiana nami msingekuja. Niwashukuru sana sana wote, kuanzia mashehe, wachungaji, waumini, viongozi mbalimbali na wananchi wa kawaida kuitikia jambo hili. Mmenitia moyo sana na mmenipa nguvu sana. Ndugu wananchi na ndugu viongozi, kwa kweli jambo hili tumelifanya katika mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao kila mmoja wetu ana imani kwamba ni mwezi ambao tumezaliwa upya, hata kwa wale wenye imani ya Kiislamu, kwamba tunaamini tunaenda kuanza mwaka mpya tukiwa wasafi kama tumezaliwa leo, hatuna madhambi. Kwa hivyo tutumie fursa hii pia, kama tulivyojifunga katika kipindi hicho kilichopita, na hiki tukajifunge, tuwe watulivu, tusimuogope Mwenyezi Mungu kwa mwezi wa Ramadhani tu, tumuogope Mwenyezi Mungu kwa vipindi vyote, kwa sababu Mwenyezi Mungu anatupenda wakati wote na sisi tumpende wakati wote. Lakini niseme jambo lingine dogo, kwamba nimetumia fursa hii pia kuwaita hapa muone kiuwekezaji kidogo hiki ambacho nikiwekeza, ambacho mimi nimejenga, lakini naamini mtakao kifanya kiwe endelevu ni nyinyi. Mkiwa na shughuli munakaribishwa muda na wakati wowote. Na leo hii mimi nimetoa mfano mmoja mzuri sana, na mfano huu haukuwa wa kwangu, umekuwa wa Mama Samia Suluhu Hassan. Mama Samia Suluhu Hassan ameifanya nchi kuwa moja. Hakuna CCM, hakuna CUF, hakuna Chadema, wote ametufanya kuwa wamoja. Na mimi nikasema fursa hiyo ya mama, na mimi leo nimewaalika vyama vyote na wasiokuwa na vyama ili kuungana na kauli ya Mama Samia Suluhu Hassan kwamba Watanzania ni wamoja. Na mimi hii falsafa ninayotokea zamani nikiwa kiongozi, huwa nasema tushindane wakati wa uchaguzi, tukimaliza uchaguzi turudi kuwa wamoja, tujenge Vingunguti yetu. Vingunguti haitajengwa na mtu mwingine zaidi ya sisi, bila kuangalia itikadi zetu. Tuangalie umuhimu wa kata yetu na umuhimu wa matarajio yetu. Leo sio siku ya hotuba, leo ni siku ya futari. Namuomba Mwenyezi Mungu anijalie uhai, kama waliotangulia kusema niandae kubwa zaidi inshallah. Na mimi kwa kauli zenu tukijaliwa nitalifanya jambo hili kuwa kubwa zaidi kuliko nilivyolifanya leo, na naomba Mwenyezi Mungu anipe nguvu kama alivyonipa. Baada ya kusema hayo, niseme jambo moja lingine. Tunajenga kumbi hizi, ni waasi watumiaji kumbi. Dunia imeingia kwenye taharuki kwa masuala ya ushoga na ubasha. Jamani, jamani, hebu turudini kwa Mwenyezi Mungu. Kama tulimwamini Mwenyezi Mungu kwa hayo yote tuliyomwamini, basi na hii tabia twendeni, kwa sababu Mwenyezi Mungu alitupenda, alijua kwamba mahitaji ya mwanamume ni nini, akatuumbia mwanamke. Leo tusibadilishe Mwenyezi Mungu alichotuwekea tukataka tufanye tusichowekewa. Ni aibu, lakini pia tunasababisha nakama na maafa ndani ya nchi yetu. Kwa hivyo niwaombe sana sana tushirikiane katika haya na kumsaidia rais wetu na nchi yetu kupiga vita yale yote ambayo hayafai. Na sisi tunasema Tanzania bila ushoga inawezekana. Nawashukuru sana. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kila sababu ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala Kwa kutuneemesha neema ya afya, lakini pia tuna kila sababu ya kumshukuru Allah kwa kutuneemesha neema ya amani katika nchi yetu. Tuendelee kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aendelee kuidumisha amani ya nchi yetu, kwa sababu hata uwepo wetu hapa ni kwa sababu ya neema hii ya amani. Ndugu zangu, jambo ambalo amelifanya mzee wetu Mheshimiwa ASSAA Simba ni jambo kubwa, kwa sababu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema, man fattara saiman kana lahu mithlu ajri, mwenye kumfutarisha aliyefunga anakuwa na malipo ya mfano wa aliyefunga. Kumfutarisha mtu ni vile kumpa kile kitu cha mwanzo cha kufutari. Muda wa kufungua umefika, ukampa kokwa moja ya tende akafutari, kwa hiyo basi unapata malipo ya mfano ambayo wewe ambaye umefunga. Hivyo ni kumfutarisha. Sasa mzee wetu ASSAA Simba, Mungu ambariki, amfanyie wepesi katika mambo yake. Yeye ametufutarisha, lakini pia ametushibisha. Yaani tumefutari kwake, lakini pia tumeshiba. Walillahi alhamdu. Mungu amlipe kila la kheri, amjalie afya njema yeye pamoja na familia yake. Mzee wetu huyu ndugu zangu ni mzee wa kheri sana. Juzi hapa kati kwa haraka haraka tulikuwa na mashindano ya Qur'ani katika mashindano ya kata ya Qur'ani katika madarasa zetu, lakini hali ilikuwa sio shwari kidogo kutokana na hali ya mvua Jumamosi iliyopita. Lakini mzee wetu huyu Mheshimiwa ASSAA Simba akatoa ukumbi wake huu, akatupa ukumbi wake huu kulifanya jambo hili la Qur'an. Kwa hivyo ni mtu ambaye wa kheri, ni mtu ambaye ana ukarimu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amlipe kila la kheri. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa mkoa wa Dar es Salaam, mzee wangu ASSAA Simba, waheshimiwa viongozi wa dini, waheshimiwa viongozi wa vyama vya siasa ambao umealikwa katika shughuli hii, assalamu alaikum. Awali ya yote naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya na uzima. Mimi nimesimamishwa hapa kutoa neno la shukrani kutoka Chama cha Mapinduzi. Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi kata hii ya Vingunguti na kwa niaba ya kamati ya siasa na halmashauri kuu ya kata ya Vingunguti, tunaomba tutoe shukrani za dhati kabisa kwa mzee wetu Mzee ASSAA Simba, mjumbe wa mkutano mkuu mkoa wa Dar es Salaam, kwa kuweza kutuandalia jambo kubwa, jambo la kutuunganisha, jambo la kutukutanisha katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Miongoni mwa mambo makubwa sana yanapaswa kufanywa ni haya ya kuweza kuunganisha makundi tofauti. Kwa kweli sisi kama chama tunakushukuru sana, Mwenyezi Mungu akubariki sana. Jambo hili ni jambo kubwa, tunakuombea heri, Mwenyezi Mungu akujalie mwakani uweze kufanya jambo kubwa zaidi ya hili. Umeweka historia kubwa kwenye kata yetu ya Vingunguti na sisi wengine tutajifunza kupitia kwako. Baada ya kuyasema haya, nawashukuru sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Mungu ibariki kata ya Vingunguti, Mungu ibariki jimbo la Segerea, Mungu ibariki Tanzania. Nawashukuru sana.
Yote kama ambavyo imesemwa, hili ni jambo kubwa na bila shaka tunamshukuru na kumpongeza sana kaka yetu, baba yetu, mwalimu wetu, wengine ni senior katika masuala ya harakati mbalimbali, ndugu ASSAA Simba Harun, kwa jambo kubwa la iftari ambayo jioni hii tumekutanishwa katika eneo hili. Nimeambiwa niseme kwa niaba ya watu wote ambao wamealikwa, na niseme jambo moja. Nimewahi kumsikia kiongozi mmoja anaongea Kiingereza, lakini nilimuuliza Sozigwa mwenzangu kasoma zaidi yangu. Yule bwana katika mambo anayoyasisitiza anasema mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa amani, ni mwezi wa furaha, ni mwezi wa kufurahiana. Nukta yangu nataka kubaki hapo. Ndugu zangu, makundi mengi yaliyokutana hapa ni watu wa Vingunguti. Tunafahamiana kwa asili yetu ya maneno yetu na tabia zetu. Yupo bwana mmoja, namalizia kwa sababu nimepewa dakika chache. Yupo bwana mmoja alikuwa anaugua hospitalini na watu wengi walienda kumuona siku aliyoumwa. Nataka nitoe mfano huo tumfananishe na ASSAA Simba, kwa sababu ndio muhanga mwenyewe wa jambo hili. Halikuwahi kufanyika kwenye kata ya Vingunguti tukiwa viongozi si wengine na mpaka tumestaafu.
Ameliasisi ndugu ASSAA Simba. Kwa hiyo lazima tuseme yeye ni muhanga wa jambo hili. Watu wale walipokwenda hospitali, mgonjwa wao alikuwa taabani sana, anapumulia gesi, mashine zile za gesi. Sasa wengine wamezunguka kwenye kitanda wanafanya dua, wengine sasa tunafanyaje, tunafanyaje, katika mashauriano ya kawaida. Basi mgonjwa wakati anaendelea pale hawezi kusema kama mnavyojua, akaandika kimemo akampa mmoja kati ya watu waliokuwepo pale. Chukua huo mfano kwa ufanyie kazi nyumbani. Akampa kimemo. Dakika chache zilizofuata yule mtu akakata roho, akafa. Watu wanaanza kusema subhanallah, nini, kila mtu na dua yake. Sasa yule bwana aliyepewa kile kikaratasi hakukisoma kwa wakati. Sikilizeni hilo jambo. Yule aliyepewa karatasi na mgonjwa hakukisoma kwa wakati. Baadaye sasa, baada ya mgonjwa kufa, anaingia mfukoni kwake, anaangalia karatasi. Ujumbe unasema, ndugu yangu, hapo uliposimama umekanyaga waya, waya ambao unanifanya mie siwezi kupumua tena, utaniua ndugu yangu, sogea. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.